Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ukiona unasema yako maendeleo Dar es Salaam, na we nenda tukusaidie kiwango cha kufikiri kama cha kwako. Kama kuna maendeleo Pwani, njoo Pwani. Hakuna mpaka, hatujengi mipaka ya maeneo, tunapeleka maendeleo kila pahala. Alafu nauliza, huko Chato kitu gani kimefanyika? Eti kimejengwa kiwanja. Mbona huyu wa Ruvuma amesema kinajengwa kiwanja bilioni 40, kawatamkia hapo. Kwa hiyo cha Ruvuma ni sawa, ila cha Geita sio sawa, kwa sababu pale Chato sio Chato, ni mkoa wa Geita, na kila mkoa tunaweka uwanja mkubwa wa ndege. Geita umejengwa, Mwanza huko, Mara unajengwa mkubwa kabisa, uko ule mdogo wa Musoma mjini, Shinyanga hivyo hivyo, na maeneo mengine mengi yanajengwa. Hapa Pwani mbona kuna viwanja zaidi ya kimoja? Sema watu hawajui tu. Niseme wilaya ya Bagamoyo ina viwanja viwili. Ukiwa unaenda Bagamoyo kuna uwanja wa ndege njiani, ukifika Bagamoyo kuna uwanja wa ndege. Mbona sijasikia watu wakisema, oh, mbona kuna viwanja viwili Bagamoyo? Chato, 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 Chato. Baba vipi? Halafu saa zingine mwanaume ametoka hili mishipa hili, kuna kiwanja Chato, kuna kiwanja Chato. Maskini ya Mungu, mpango wa kupanda ndege huna, umetoa mishipa Chato, kuna kiwanja cha ndege. Kwa wewe unataka tukajenge wapi? Kwa mfano hapa Dar es Salaam uwanja umepanuliwa, tumeweka na jengo la tatu la kimataifa. Umekomaa tu Chato Chato. Wewe kama una nongwa na Rais Magufuli, si umtafute mmalizane nongwa yako. Amwambie mkubwa bwana, mkubwa bwana, mimi wewe mimi nanongwa na wewe, tukutafutie utaratibu, si ndio? Sema bwana, mimi nanongwa tu binafsi na Rais Magufuli. Yule mtu msikivu, tutakutafutia utaratibu ufike, na hotuba yako imejaa nongwa na fitina na ushirikina, usome mbele yake upoe, kuliko Chato Chato. Hey, jamani. Lakini vijana wa CCM wasaidieni watu hawa. Viwanja vya ndege huwa vinajengwa kitaalamu. Kuna kiwanja kikubwa na kuna kiwanja cha kutolea, wanaita hivyo. Ikitokea ndege imeruka kwenye kiwanja kikubwa, ikatokea dharura, lazima kiwepo kiwanja kingine cha dharura kutua. Ukienda Kilimanjaro pale kipo kiwanja kikubwa KIA. Ukienda Irikisongo Arusha kiko kiwanja cha kutokea. Kuna kipindi ilipata hitilafu ndege ya Ethiopia akashindwa kutua Kilimanjaro na ana hitilafu, ikabidi atue kwa dharura Irikisongo. Juzi kuna ndege kubwa Emirates wale ilikuwa inakwenda visiwani huko, akashindwa akatua Dar es Salaam. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwanza ulikuwa hauna uwanja wa kutolea mwingine, ikitokea kitu chochote Mungu apishilie mbali. Uwanja unaofuata wa dharura kutua ndege kubwa ikipata tatizo pale kwenye uwanja wa kimataifa wa Mwanza, tusiende Entebbe nchi nyingine, unakuja Geita, mkoa wa Geita, wilaya ya Chato. Bado mtu ananongwa, kwa nini mmepeleka mbuga kule Burigi? Kwa nini msilete sehemu nyingine? Baba, wanyama hatuswagi kaa ng'ombe, walikuwepo pale tangu zamani. Hasa unajua vitu vingine mtu anakuwa mshirikina tu hujijui, lakini wewe ushakuwa mshirikina kabisa. Ukiongezewa tu kidogo unapaa juu unaenda kuloga watu. Sasa ni vizuri kwa mtu tuwasaidie watu hawa kuambia habari hizi, na watu wanaoweza kusema vizuri mambo haya ni umoja wa vijana wa chama chetu cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti, baada ya kusema haya nitamke rasmi sasa ya kwamba Pwani ya Kijani imezinduliwa mkoani hapa, na nitoe rai sasa Pwani ya Kijani ishuke kwenye wilaya, ishuke kwenye majimbo, ishuke kwenye kata, ishuke kwenye matawi.
Jamani, hamjambo? Poleni na wagonjwa na Mungu awajalie wote. Haya, asante sana. Poleni sana jamani. Haya. Ah, mwache mwache tu mwache. Unasemaje mama?
Mimi nimetoka Morogoro, nimefiwa na mamangu, sina uwezo wa kulipa hii bili milioni 5.
Ah, mwache. Unadaiwa bili.
Nimetoka Morogoro baba, naomba unisaidie baba, nina shida, nimefiwa na mamangu, sina baba, sina mama, ndio huyo huyo, niko peke yangu kwa mamangu.
Mama, mwache asizungumze. Unasemaje mama? Ndio.
Nisaidie baba, usiku saa 6 leo, nisaidie baba.
Amefariki lini mama? Hiki ndio cheti cha nani? Bili ya shilingi ngapi?
Milioni 5 sijawahi kuishika hiyo hela toka nizaliwe.
Ah, nani profesa?
Tutaishughulikia mheshimiwa.
Haya, muishughulikie, mumruhusu asilipe hela, mtanidai mimi.
Tutamsamehe.
Sawa mama, watanidai mimi, wewe uende useme. Haya mama, pole.
Nashukuru mheshimiwa.
Hii hapa shilingi 500,000 mama, ikusaidie hata kusafiri. Na sita, watatu wameshafariki, wamebaki 43. Mimi labda nichukue nafasi kuwashukuru sana nyinyi madaktari na washukuru sana Muhimbili kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuokoa maisha ya majeruhi wetu. Mnafanya kazi kubwa, na napenda tu niwahakikishie kwamba endeleeni kufanya hii kazi. Nawapongeza madaktari wote na naomba nifikishie shukrani zangu kwa niaba ya serikali pamoja na manesi wote na wahudumu wote katika njia mbalimbali ambao wameshiriki katika kuokoa maisha ya wagonjwa wetu. Na niwaombe tu Watanzania tuendelee kuwaombea hawa wagonjwa kwa sababu wengi wao wameungua vibaya sana. Mlinionyesha kule chini wapo ambao wameungua kwa zaidi ya 100%, lakini yote tumkabidhi Mungu. Na niwaombe Watanzania tuendelee kuwaombea. Huu si wakati wa kulaumu, kwa sababu nimekuwa nikisikia baadhi ya watu wanazungumza, hawa walikuwa wamekwenda kuiba mafuta, wameenda wapi. Generalization ni mbaya, kwa sababu umemwona kama yule dereva amesema alifika pale akasimamisha gari lake la tenka akaenda kusaidia.
Trevor.
Alipoenda amefika tu pale moto ukalipuka, naye yuko humo.
Yupo
Yupo mwingine anasema alikuwa anasafiri anaenda Mtwara, amezuiwa, baadaye moto ukalipuka.
wamezuiwa.
Kwa hiyo niwaombe sana sana Watanzania wenzangu, tusiwe na majibu ya haraka. Hii ni kazi ya Mungu, tujitahidi sasa hivi kuwaombea hawa wagonjwa na marehemu wapumzike kwa amani, lakini sisi tusiwe majaji, kwa sababu walikuwa wanaenda kuiba mafuta. Si kila mmoja alienda kuchukua mafuta. Wako wengine walikwenda kuokoa, wako wengine walikuwa wanapita na safari zao wakapatwa na dhama hii iliyowapata. Lakini kikubwa, madaktari muendelee kushughulika nami. Nimefurahi sana kwa huduma mnayoitoa. Muhimbili imebadilika sana, huduma za Muhimbili ni nzuri sana, mmejitahidi sana, endeleeni kufanya hivyo. Profesa Masero na madaktari wako wote na manesi, nawapongeza. Najua mna challenge baadhi ambazo serikali tunatakiwa kuzitatua, tutaendelea kuzitatua kwa pamoja, lakini nawapongeza kwa huduma nzuri. Kwa hiyo Morogoro wamebaki wagonjwa wangapi?
15.
Kwa hiyo Morogoro wamebaki wagonjwa 15.
15 ndio wale tumewasesi na tumekubaliana na Morogoro kwa wale wanawaweza, na wamebaki kwa sababu asilimia yao ya kuungua ni chini ya 10%.
Ndio. Ndio.
Wamesema wanaweza.
Aha. Kwa hiyo 15 ndio wamebaki kule. Kwa hiyo wagonjwa wote walioungua moto 43 wako hapa. Basi
Wapo 43 hapa na 15 wako pale hospitali ya rufaa.
okay, ya Morogoro. Ninachowaomba tu Profesa, ninyi endeleeni kuwatibu kwa gharama zozote. Serikali tutagharamia haya yote. Bili itakapokuja mtatuletea sisi kama serikali, kwa sababu hawa ni Watanzania maskini.
Asante sana, asante sana.
Ajali hawakuitaka iwapate, imetokea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina wajibu wa Kushughulikia shida za hawa Watanzania. Kwa hiyo ninyi gharama zote washughulikieni, lakini serikali italipa gharama zao. Haya, asante sana. Asante sana. Mungu awajalie sana. Tunawashukuru sana, lakini mfikishe shukrani zetu kwa madaktari na manesi wote. Asanteni mote mmoja. Dokta, asante sana kwa kazi nzuri mnazofanya. Mungu awajalie sana. Asante sana. Mimi nimefika tu kuwapa moyo kwamba tuko pamoja. Jamani, habari zenu? Jambo. Poleni na wagonjwa. Najua na ninyi haya yaliyotufika yametufika sisi wote wa Tanzania. Wapo mlio na ndugu zenu hapa, tulikuja kuwaona hawa wenzetu waliopata ajali ya moto. Kwa taarifa niliyopewa na madaktari, wameeleza kwamba wagonjwa 15 wamebaki Morogoro, lakini wale walioungua sana wameletwa hapa, walikuwa 46, wengine wameungua mpaka 90%, wengine mpaka 100%. Lakini tumtangulize Mungu, Mungu ndiye ana nguvu zote. Katika hao 46, watatu wametangulia mbele ya haki, wamebaki 43. Ninawashukuru sana madaktari, wanafanya kazi kubwa sana na manesi, kweli wanafanya kazi kubwa sana. Tumewaona wagonjwa, wapo wengine wanaendelea vizuri, lakini kikubwa sisi kama Watanzania tumtangulize Mungu mbele, tuwaombee hawa wagonjwa, lakini na wale waliotangulia mbele ya haki nao tuwaombee. Na niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, kazi ya ajali tusiwe wepesi wa kuhukumu, tusiwe wepesi wa kuhukumu. Nimefika kule nimewaona watu ambao wengine wala sio wa Morogoro. Yupo mmoja, yeye ni dereva wa tenka, alikuwa anatoka mikoani. Alipofika pale akaona tanka gari limeanguka, na yeye akateremka kwenda kusaidia, lakini ameungua moto, yumo mle ndani. Yuko mwingine alikuwa kwenye gari anasafiri kwenda Mtwara, wala hakwenda kuchukua mafuta pale, lakini naye ameungua, yuko mle. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, tusiwe wepesi wa kuhukumu. Kutoa hukumu ni kitu kibaya, ni dhambi. Tuvumilie, hili lingeweza likampata mtu yoyote. Lakini kikubwa tuwaombee. Kwa kweli hali ni mbaya, lakini tushikamane katika hili. Ni majaribu ya shetani, na shetani siku zote atashindwa. Sisi tutaendelea kuwa taifa moja. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana madaktari na manesi, kweli wanafanya kazi kubwa sana, wanafanya kazi ya kujitoa kwa dhamira ya kweli kwenye mioyo yao. Kwa hiyo nilifika hapa kuja kuwapa pole na kuwapa nguvu, lakini kuwapa pole wagonjwa wenzetu ambao wako pale. Sisi kama Watanzania tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kuwa taifa moja katika kipindi hiki kigumu cha majonzi, lakini tuendelee kumtanguliza Mungu kwa sababu Mungu ndiye muweza yote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.